Naitwa Mwalimu Ramadhani Pera, ni mwalimu mkuu wa shule ya Chongoruo. Ni kweli tulikabidhiwa kiasi cha pesa milioni 25 kwa ukarabati wa madarasa mawili. Tulitumia milioni 22, alafu na kiasi chengine kilichobaki tulikiandikia barua kwa mkurugenzi kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ile pale ya mwalimu pamoja na choo na choo.
Hadi sasa mradi wa ukarabati wa madarasa matatu umekamilika kwa asilimia 85. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 shule ya sekondari Tomondo ilipokea kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa matatu ambayo yalikuwa hayatumiki kutokana na uchakavu wake. Ilipokelewa tarehe 1 mwezi wa 12 2021 na utaratibu wa kukiri mapokezi ulifanyika kwa njia ya mfumo.
Darasa moja milioni 10. Kulikuwa kuna kazi ambazo zilifanyika. Kwanza kulikuwa kuna nguvu za wananchi hapa, msingi wa wananchi, uchimbaji wa msingi, matirio yote halmashauri, bati NMB, walitoa NMB kwa ajili ya upauaji. Alafu sasa katika hizo milioni 10 zilifanya kazi aluminium windows, alafu gypsum na cornice zake hizo, milango, meza na viti 20. Zitumika milioni 2. Kuna rangi, umeme, sakafu, feni ziko tatu, kuna chipping hizo, alafu vifaa, kulipia vifaa vya ujenzi deni ilikuwa milioni 2,879,000. Asante.
Haya, kwa jina langu naitwa Mwalimu Yusufu Milango, mwalimu shule ya msingi Mlongo. Nafikiri taarifa fupi ya shule ya msingi ya mradi wa ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Mlongo. Tarehe 21 mwezi wa 12 2021 shule ya msingi Mlongo ilipata fedha kiasi cha shilingi milioni 37 kutoka katika mpango wa fedha wa LANES. Fedha hii ilielekeza kufanyika kwa ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa kwa maana ya kwanza kuezua paa, pili kuongeza urefu kozi mbili, tatu kuezeka paa upya na nne kufanya finishing wala maliziaji kiwango ambacho kitaendana na thamani halisi ya fedha, yani validation of money, kwa mujibu wa maelekezo ya mhandisi.
Mradi huu uliibuliwa mwaka 2007 na ulitekelezwa kwa nguvu kazi mwaka 2014 kwa hatua ya msingi, nguvu kazi za wananchi kwa hatua ya msingi. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 tulipokea fedha taslimu shilingi milioni 45,382,000 kutoka serikali kuu kwa mwendelezo wa ujenzi wa zahanati hiyo kwa kuanzia kumwaga jamvi hadi hatua ya kuezeka.
Katika mgao ule wa milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, kijiji hiki kimepata shilingi milioni 80. Lakini kabla sijasema chochote, basi nimkabidhi mtendaji wa kijiji uweze kutoa maelezo machache, na kama na mwenyekiti analo lolote la kuongezea kabla wageni wetu hawajasema chochote.
Sawa.
Naam.
Eneo letu la ujenzi kama mnavyoliona ili hapa, ili eneo alijitolea baba tu kwa ridhaa yake mwenyewe alitoa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati tu, kisijengwe kitu chochote, labda mambo yanayohusu zahanati. Alikuwa anaitwa Mzee Omari Muchande.
Sisi Wanakiegeani tumepokea kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka serikali kuu, fedha ambayo hadi sasa imetumika katika ujenzi au karabati huu. Tunaishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, tunaendelea kutoa shukrani kwa uongozi wa wilaya kwa kuongeza fedha.
Kwa ajili ya umaliziaji ukarabati kiasi cha shilingi milioni 1,514,000 kutoka mapato ya ndani.